Bwana asifiwe. Mmemwelewa mzee wa kanisa? Mmemwelewa? Ukisha kuwa na jengo kubwa kama hili, una mtumishi wa Mungu mkubwa kama huyu, mna mafundisho mazuri kama haya, mna maono makubwa kama haya ambayo tunaenda kuyaanzisha, hamtakuwa blindly, hamtakuwa tu vyovyote, yani hivyo hivyo mlivyo. Lazima kutakuwa na vita kubwa sana ya kuwafanya mtawanyike, ya kuwafanyaje mtawanyike. Utakuwa blind kwamba Mungu hayupo, shetani hayupo, au Mungu yupo, shetani hayupo. Haitatokea. Unanisikia vizuri? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naenda kumaliza. Kwa hawa waombaji wawili, wa kwanza ni huyu ambaye anamkumbusha Bwana mlinzi wa kuta za Yerusalemu. Wa pili ni huyu ambaye tayari kuta zimejengwa, anatembea juu ya zile kuta kuangalia usalama, wapi pamebomolewa, wapi hapajabomolewa. Nataka watu hawa wawili wapatikane. Njombe Ludewa nilikuwa naye mmoja, namtafuta sana hapa, hata mmoja tu apatikane, apatikane hata mmoja tu. Hamtakuwa wote, lakini apatikane hata mmoja. Na huyo mtu sifa yake kubwa, nikwambie sifa yake kwamba ni mtu wa aina gani. Sifa yake kubwa ni mtu mwenye kiu na kazi ya Mungu. Ana shauku kuona kazi ya Mungu inaenda, anatamani kuona kazi ya Mungu inasonga, anatamani kuona mambo yanatembea. Mtu mmoja tu Mungu anamtafuta. Hapa Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hapa Mungu alitafuta, hakuona mtu mwenye kiu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndiye Mungu huwa anamtumia. Mwenye wivu kwa ajili ya kazi ya Bwana, aliye tayari hata kufa kwa ajili ya kazi ya Bwana, yuko tayari kupoteza vyote kwa ajili ya kazi ya Bwana. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtafuta, ndo muombaji sahihi, muombaji sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile tulivyo na maono makubwa kwa hali ya mwili, jengo hili kwa makanisa ya Kipentekoste, mnafikiri wewe kuja kuabudu humu unarudi nyumbani, vita yako ni ndogo wewe? Vita yako ni ndogo, si ndio? Umelala kabisa usingizi kabisa, unafikiri kwamba una vita ndogo. Una vita ndogo. Wakati mwingine unaweza ukasikia hali fulani na kupata, huna hamu kabisa ya kuja kanisani, huna hamu kabisa ya kuomba. Yaani unasikia kabisa wakati mwingine unaweza ukakutana na hiyo vita, yaani unakosa ile hamu, unaona bora ubaki kazini kuliko kuja ibada. Yaani unaona kazi yako ni nzuri sana kuliko Mungu. Kwa unaamua ubaki tu kazini, ubaki tu shambani, lakini Mungu hapana. Kuna hali hiyo, hiyo ni moja ya vita. Lakini wakati mwingine hata tunaposema tunataka kujitoa kwa ajili ya maono, huwezi ukaona cha kutoa. Utasingizia, utasema sina kitu. Huna kitu lakini unakula, huna kitu unavaa, huna kitu watoto wanasoma, huna kitu maisha yanaenda. Lakini kwa Mungu unasema sina kitu. Hiyo ni moja ya vita. Yaani huone cha kufanya kwa Mungu. Hiyo ni moja ya vita. Ni vita kubwa sana. Vita kubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukakutana na vita nyingine, ukakutana na maneno fulani umesemwa na mtu, Mnasali naye, ukasikia yale maneno kwamba bora nisiende kabisa hilo kanisa. Hizo ndio vita washirika wanakutana nazo huko. Wakati mwingine jambo linaweza likatokea likakuvunja moyo. Wakati mwingine mtu anaweza akakufuata akakwambia maneno magumu, mabaya, machafu, yakakuchafua moyo. Hiyo yote ni vita. Usiwepo hapa. Ndio maana unatakiwa ujiulize, kwa nini uko hapa? Hauko hapa bahati mbaya. Kwa nini uko hapa? Na uko hapa ufanye nini? Unamtumikia nani? Lakini pili, hiyo ni pili. Tatu, sio hiyo tu. Tatu, hutakiwi kuwaje? Hutakiwi kuwaje? Hutakiwi kuwaje? Hautakiwi kuwaje? Hautakiwi kuwaje? Kuna namna hutakiwi kuwa. Kuna namna hutakiwi kuwa. Si kwamba utakuwa vyovyote, hapana. Kuna namna hutakiwi kuwa. Uzinzi, hutakiwi kuwa mzinzi. Mwongo, hutakiwi kuwa mwongo. Mwizi, hutakiwi kuwa mwizi. Hutakiwi kuwa hivyo. Kuna namna hutakiwi kuwa. Sasa ukiwa hivyo, maana yake utakuwa vile Mungu anavyotaka uwe, na pili utakuwa vile inavyotakiwa. Mnielewe hapo. Hapo ndipo mimi nilipo. Ndio hiyo Paulo anasema, sikuja kuwashawishi kwa maneno ya hekima, bali nimekuja kuwajenga imani yenu ikue katika Kristo Yesu, ifikie viwango vinavyotakiwa, vile viwango vya ubora, kwamba ukimtafuta mtu aliyeokoka, nenda kwa mama fulani, nenda kwa baba fulani, nenda kwa binti fulani, nenda kwa mtu fulani, nenda kwa mchungaji fulani. Kama unataka jambo ambalo litatatuliwa na maisha yako yatakaa sawa, nenda kanisa fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo tunatakiwa kuwa. Hatutakuwa vyovyote. Amen. Watoto wangu, mko tayari tuende na maono yetu? Mwezi wa pili, maombi sana, mifungo sana, maombi sana. Tumeanza maono, tumeanza msingi wetu, maombi sana, mifungo sana, mikesha sana, mafungo sana, maombi sana, mikesha sana, ili tumwinue Yesu. Atakapoinuliwa, Biblia inasema atawavuta wote, watakuja wote. Yeye atawavuta, yeye atawavuta, yeye atawavuta. Atakuja. Kuja watu hapa ni kitu kidogo, kisiwasumbue. Tumwinue Yesu. Yesu akiinuliwa ndiye anayewavuta. Kwani wewe ni watu wako unawapeleka mbinguni wewe? Mwenye mbingu ni wewe? Mbingu umetengeneza wewe? Hasa watu ni wa mtu, watu si wa mtu. Nashangaa kabisa, watu wengine wamefanya watu kama watu wao, mpaka wanawazuia hata kuja ibada. Unazuia mtu kuja ibada, ni mtu wako wewe? Muraugai wewe, muraugai wewe. Unazuia mtu kuja ibada, ni wako? Umemuumba? Who are you? We nani? Unataka kuwa Mungu mdogo wa mtego? Unazuiaje mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu badala muache amtafute Mungu wake, atatoa hesabu mwenyewe, ataenda kaburini mwenyewe, atakufa siku yake mwenyewe, na alizaliwa mwenyewe, hamkuzaliwa naye, hamkuzaliwa naye, amezaliwa mwenyewe, lazima ataondoka mwenyewe, atatoa hesabu mwenyewe. Unawezaje wewe kumzuia mwanadamu? Unamwambia cha Mungu. Unaolaana wewe, pepo kamili, shetani. Kuna watu wanataka kuwa Mungu waabudiwe. Sisi si wa mtu. Sitawajenga kwenye maisha yangu, Nitawajenga kwa Yesu, nitawajenga kwa Yesu, ili ninapoondoka watu wa Mungu wazaliwe hapa, mashujaa wazaliwe, mashujaa wazaliwe, mashujaa wazaliwe. Nataka mashujaa walio tayari kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yangu. Sitakujenga kunitegemea, sitakujenga kuniabudu mimi, sijakuokoa mimi wala sijakufia msalabani. Aliyekuita ni Yesu aliye hai. Pokea Yesu, nenda naye, nenda na Yesu wako, nenda na Yesu wako, tumikia Mungu wako, fanya kazi ya Bwana. Kama hautafanya tena, pokea imani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akawabadilishe, awaondoe kuwa mali ya mtu, usiwe mali ya mwanadamu, usiwe mali ya Mapogo, wala ya Amosi, wala ya Njamasi, wala ya Asire, wala ya Nenda, wala ya Maderemo. Muwe mali ya Bwana, muwe mali ya Bwana, muwe mali ya Bwana. Wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana, wewe sio mali ya mwanadamu yeyote, ni mali ya Bwana. Simama imara kwa Mungu wako, mtumikie. Utatoa hesabu, utatoa hesabu.